Muko tayari kwa kibarua na kazi? Tunahitaji watu wa plumbers, tunahitaji engineers, tunahitaji architects, tunahitaji masons, tunahitaji carpenters, hata watu wa mkono tunahitaji watusaidie kwa hiyo kazi. Vijana wa hapa mko tayari? Kirinyaga mko tayari? Ndio sababu hiyo mimi nitarudi hapa tupange tena kazi hiyo ambayo itatusaidia mambo ya ajira ya vijana wetu. Tumekubaliana pia na hao wabunge wenu, wakiwa mbunge wenu wa hapa GK, ya kwamba kila ward, mnanielewa? Kila ward tunajenga ICT hub, mahali tutaweka kompyuta ili vijana wa hapa Kirinyaga na Kenya mzima waweze kujifunza hiyo maneno, na tuwapange na ajira ya digital jobs, ili tuhakikisha kwamba vijana 300, 400, 500 kwa kila ward wanapata ajira, wanajisimamia, wajenge uchumi na wasimamie familia zao kwa kuweka pesa kwa mfuko. Tunaelewana jameni? Tumeelewana watu wa Kirinyaga? So mtapangana nyinyi vijana na ma MCA pamoja na wabunge wetu kwa hiyo kazi, ndio tushughulike na kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Hiyo ndio kazi ambayo tunataka tufanye. Tumekubaliana na huyu gavana wenu, si ndio? Tumekubaliana na gavana. Tulikubaliana ya kwamba tunabadilisha mfumo wa matibabu. Sasa community health promoters, wale CHPs, tumewapatia equipment, mliona siku ya Mashujaa. Hapa Kirinyaga tuko na CHPs 1,200, na kila community health promoter tumempatia kit, atakuja akupime pale nyumbani, mambo ya sukari, mambo ya pressure, magonjwa madogo madogo watawapima pale nyumbani hata kabla hujaenda hospitali. Kama matatizo yako ni makubwa, atakwambia hospitali gani utaenda. Na tumekubaliana, walikuwa wanafanya kazi bila malipo, lakini sasa tumekubaliana huyu gavana wenu atalipa pesa nusu na mimi nitalipa pesa nusu, ndio hawa community health promoters waweze kutusaidia, kwa sababu tulikubaliana ya kwamba mambo ni bottom up. Tunataka kila kijiji tuwe na community health promoter, na kila nyumba 100 tutakuwa na huyo community health promoter mmoja ambaye atafanya hiyo kazi na kushughulika na vile tunasonga mbele. Hapa Sagana mnajua tunajenga ile trauma center, na tumekubaliana na watu wa Kenha, hiyo trauma center tunataka ikamilike hapa Sagana kabla ya mwezi wa 4 mwaka ujao, ndio tuhakikisha kwamba matibabu mnapata mahali karibu. Tumekubaliana. Hapa Kirinyaga vile vile tulikubaliana ya kwamba tunajenga ile inaitwa County Aggregation and Industrial Park. Hapa kaunti yenu tayari imeanza kujengwa. Mimi nataka niwahakikishie ndani ya mwaka moja tutakuwa na County Aggregation and Industrial Park, mahali tutaweka agro processing, mahali tutaweka value addition, mahali tutaongezea storage, ndio muweze kupata mahali mazao yenu italindwa na haitapata matatizo. Hiyo kazi inaendelea. County government imeweka milioni 250, mimi nimeweka milioni 250 ndio hiyo kazi ifanyike. Ya mwisho, hapa Sagana tulikubaliana vile vile tunajenga special economic zone. Mliona ya kwamba tuligazette hiyo special economic zone na tuko na shilingi milioni 500 ambayo tunatumia kuiweka barabara, kuifanyia improvement, kuweka facilities, ndio waegezaji wakuje hapa wajenge viwanda, wajenge mahali ambapo vijana wetu wa hapa Kirinyaga watapata ajira, na wajenge mahali tutapata exports ya kuuza masoko ya duniani, ndio tuhakikishe ya kwamba tunapata pesa, foreign exchange, na ile kazi ingine iweze kufika hapa Kenya. Tumekamilisha ile masheria, tuko na sheria nne, kwa sababu mimi niliwaahidi ya kwamba tunabadilisha NHIF. Hiyo kazi sasa tumekamilisha, tumepitisha sheria nne. Mimi nataka niwashukuru wabunge. Wabunge wamenisaidia, wamebadilisha ama wametengeneza sheria nne, nilipeleka kule bunge ndio tuwe na universal health coverage. Na vile vile ile pesa mnanunua ama ile pesa mnalipa Ya NHIF kuanzia Januari, wale mnalipa shilingi 500, sasa tutapunguza ikuje shilingi 300, ndio kila mtu aweze kwenda hospitali atibiwe, na ile malipo katika level 1, level 2, level 3, vile county government watawaeleza, hakuna malipo, lakini ukipita hapo utakuwa na kadi ya NHIF. Na tumesema yule mtu ambaye hana uwezo ya kulipa kadi ya NHIF, sisi kama serikali tutamlipia hiyo kadi ya NHIF. Tunaelewana jameni? Kwa sababu ugonjwa, hakuna mtu anatafuta ugonjwa. Ugonjwa unapata nyumbani ama inakupata mahali popote, na tunataka tuhakikishe kila mtu akiwa ugonjwa iko namna ya yeye kwenda hospitali atibiwe, na pia asihangaike, asiuse mali yake kutafuta mambo ya matibabu. Watu wa Kirinyaga, tumeelewana jameni? Mnataka tuendelee na hiyo kibarua? Tukaze kamba, tukaze kamba mpaka tubadilishe Kenya. Mimi nataka niwaahidi kitu kimoja, hii Kenya tutaibadilisha. Ni kazi ngumu, lakini itafanyika, si namna hiyo? Na ni kazi nitakazana nayo mbaya sana hii mpaka hii Kenya itabadilika. Tunaelewana? Ile kitu mimi nataka niwahakikishie, hatutapeleka taifa letu barabara ya madeni ambayo itatuletea matatizo. Saa hii Kenya inasumbuliwa na ile madeni ilichukuliwa hapo nyuma. Ile kazi mimi nafanya saa hizi ni kusafisha na kuhakikisha kwamba Kenya itasonga mbele. Tunaelewana jameni? Watu wa Kirinyaga, tunaelewana? Sawa, tutashirikiana tufanye hii kazi, hii barabara tujenge, hii zahanati, hii county aggregation tujenge, affordable housing tufanye, ndio vijana hawa wapate ajira, ndio tupeleke Kenya mbele. Bei ya mafuta sasa tumeanza kuishughulikia. Hapo ndio mnataka kusikia? Sikizeni sawa sawa. Bei ya mafuta imepanda kila mahali, lakini kama Kenya tulifanya mpango, kwa sababu wakati niliingia ofisini siku ya kwanza, ma petrol station zetu nyingi hazikukuwa na mafuta. Mlikuwa mnaona watu wanapiga foleni kwa petrol station, ni kweli ama si kweli? Mafuta ilikuwa imekosekana kwa sababu madola ilikuwa imeshindikana. Mimi nikaenda nikaongea na watu wa Saudi Arabia, nikaenda nikaongea na watu wa United Arab Emirates, nikawaambia hii mafuta, kwa sababu mambo ya madola inatuletea matatizo, hii mafuta mtupatie tuuze kwa shilingi ya Kenya, sisi tutatafuta madola, baada ya miezi 6 sisi tutawalipa. Na ndio sababu hiyo leo Kenya tuko na mafuta, kila petrol station haikosi mafuta. Hata ingawaje bei duniani kote imepanda, tunafuata vile inapanda na tumetafuta namna ya kuhakikisha kwamba tunaweza kuhakikisha kwamba bei isipite mahali ambapo Wakenya wengi wataumia. Mumeona kuanzia mwezi huu hiyo bei imeanza sasa kuteremuka. Mwezi ujao itateremuka zaidi, mwezi hiyo ingine namna hiyo hiyo, mpaka tuhakikisha kwamba tunamudu hiyo bei, ndio tuhakikisha kwamba tunaweza kuendesha mambo ya uchumi wa taifa letu kwa njia inayofaa. Ile kitu siwezi kuwadanganya ni kwamba bei ya mafuta inashughulikiwa na wale wanatuuzia mafuta. Tunaelewana? Sisi kama Kenya hatuna mafuta, tunanunua kwa watu wengine. Wale wenye kutuuzia ndio wanatuuzia na bei ile wanajua, na tumekubaliana na wao ya kwamba hiyo bei tutaipiga msasa kweli kweli. Tukiwa hapa, mimi nataka niwahakikishie, Kenya tunanunua kwa bei ya chini kuliko majirani zetu. Ile mkataba niliweka na wale watu wa Saudia na wale watu wa UAE, saa hizi majirani zetu Uganda, Tanzania, Rwanda wanaenda kutafuta vile nilifanya, kwa sababu vile nilifanya ndio imetusaidia, hatuna matatizo katika masoko yetu na mafuta tuko nayo ya kutosha. Nyinyi mnanielewa? Tutashirikiana, tutaenda mbele pamoja. Mambo ni magumu, lakini lazima tuishughulikie, na njia ya kubadilisha Kenya ndio hii, mpaka Kenya ibadilike. Kwa hivyo watu wa Kirinyaga, mimi nimefurahi sana. Mimi najua ya kwamba mwaka mmoja sasa tumekazana, na mimi nataka niwahakikishie Next year mambo yetu itaenda laini kwa sababu tumekamilisha ile mambo magumu yalikuwa yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Tumeelewana watu wa Kirinyaga? Neguo kana tiguo? So mimi nataka sasa nichukue nafasi hii niwakaribisha hawa viongozi wetu. Hapa tuko na Minji Minji, gavana wetu Anne Waiguru atusalimie.